Advance TV. Vibes ya Advance TV na Chief Maktaba. Maktaba.
E bwana, kipindi hewani ni Vibes kama nilivyokuambia. Chief Maktaba nimewakamata wale jamaa ambao walikuwa wanafanya vitu juu. Sasa hivi ni mapumziko, DJ kubwa anangurumisha mziki pale juu. Mimi nataka nizungumze nao kama unavyowaona wenyewe wapo sita, na kama ile ngoma ulivyosikia kama watu 200 hivi. Huyu ndiye yule hapo kunasikia jamani, jamani ni mama, ndiyo huyu baba hapa unamsikia. Bwana, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Baridi.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Super Maya, rais wa Baikoko Tanzania.
Super Maya, rais wa Baikoko Tanzania. Hii kampuni au hii group inaitwaje?
Hii inaitwa Superstar Baikoko.
Superstar Baikoko. Ulianza mwaka gani kufikiria na kuingia katika hii midundo?
Hii toka 2000 tumeanza hapa.
Toka 2000. Na inakuletea faida ama bado ipo kwenye hasara na au unajitafuta?
Bado najitafuta, semi kwa kwenye hasara wala faida.
Ndio.
Bado najitafuta kwa sababu tumetoka Tanga, ngoma ni ya Tanga, ni ngoma asili ya Wadigo Tanga.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumetoka Tanga nikaileta hapa nikaianzisha hapa mpaka sasa hivi tupo.
Ndio.
Kwa hiyo ndo bado tunakuwa jina lipo na ndo tunatafuta maisha, bado tuko hapa.
Ya Advance TV.
Eh bwana, unaambiwa hii ni asili ya Wadigo na hii ngoma ya Kidigo. Leo nitaongea nao hadi Kidigo hapa, mimi Chief Maktaba kupitia Vibes. Eh bwana, hawa jamaa waliokuwa huku nyuma ni watu hatari sana. Wewe uliwezaje kuwapata hawa?
Hawa kila mtu unajua, kila mtu anapozaliwa na nini anakuwa na fani yake.
Ndio.
Kwa maana hiyo hii ngoma ilianza na wazee wetu.
Yeah. Ndio.
Na sisi kwa sababu kwa tunawaona wale wazee, basi kila mmoja ikawa na kichwani mwake inamletea hisia vile vile. Basi ikawa tunapiga, tunaitana bwana tuipige na sisi tukapiga tukajifundisha, ikawa wazee wetu wamechoka na sisi tukanyanyukia. Kwa hiyo kila mmoja ana fani yake, huyu anapiga nyanga, huyu unavyoona ngoma, yule ngoma, huyu anapiga boya hilo hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maisha ndio ikawa ni hivyo, ikawa ni kikundi na mimi ikawa ndio mwimbaji, ikawa kazi ni usanii wetu ndio huo.
Unajisikiaje kuifanya siku ya Ijumaa, siku ya Baikoko, siku ya biriani? Nyinyi ndio watu wa kunogesha kuliko chochote kile. Wewe unajisikiaje kuwa ndio kinara wa siku ya leo?
Mimi najisikia furaha kwa kutokana na hii kazi yangu, alafu siku ya leo kama hivi Ijumaa
Ya Advance TV.
Yeah.
nimekuja hapa siku ya biriani, siku ya shughuli, show zimependeza, watu wamependeza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafurahi sana kufika hapa na kufanya hii show, nafurahi sana.
Una wito gani kwa wale ambao wako mbali ambao hawakufahamuni? Unawezaje kuwaambia ili waweze kuwafikieni mkafanye mashow hadi nje ya nchi?
Mimi nasema sisi bwana tunawakaribisha. Mimi naitwa Super Maya, rais wa Baikoko, tunapatikana Magomeni Mwembe Chai. Tuna namba zetu za simu tutazitoa hapa ili kwa shughuli yoyote tunafanya shughuli kila aina kasoro msiba tu. Lakini shughuli yote unatuita chimpati sijui nini, shughuli zote za jamii sisi tunafanya, kwenye mabaa tunapiga, kwenye mashow makubwa makubwa tunapiga.
Hebu atutajie namba za simu iwe rahisi kumpata. Sisi hadi msibani tunawataka hawa. Hatutakiwi kulia siku hizi. Ni vibes kila sehemu. Hadi huko tunapoenda kufukia ni vibe tu. Eh bwana, hebu tupe namba hizo.
Namba za simu ni 07 66 75 75 60, 07 07 68 75 75 60, 07 68 75 75 60.
Eh bwana, nilikuwa na jamaa ambaye pale juu aliwafanya akina dada, akina baba, akina kaka, mababu walichanganikiwa. Kila mmoja alishika kiuno chake akawa anashindwa kukizungusha kwa jinsi jamaa wengine hadi wakataka kulia. Hii ni siku ya Ijumaa, siku ya vibes. Kama nilivyokuambia, Advance TV haitakuacha mbali. Eh bwana blaza, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wanakuita nani?
Bwana, mimi kwa jina maarufu naitwa Bori Zozo.
Bori Zozo. Huyo ni unamjua Bori Zozo wewe?
Ya Advance TV.
Ni mchezaji wa wapi? Yeye atasema kwa nini uliitwa Bori Zozo?
Bwana, hilo kwa kifupi hilo ni jina langu asili kabisa, toka nimezaliwa nimepewa na mama kabisa.
Bori Zozo.
Bori Zozo, Bori Omari, ila Bori Zozo ndo aliharisi kabisa yani.
Ndio. Ya.
Ukija Mombe Chai ukiuliza tu Bori Zozo basi umenipata.
Eh bwana Bori Zozo.
Wewe ulianza kufanya hizi shughuli lini na ukakutana na hawa jamaa?
Mpaka sasa hivi nina miaka kama 17 hivi ndani ya hii fani ya.
Upo katika hii shughuli. Ulikutana na changamoto gani wakati unaingia katika hii kazi?
Sometimes changamoto zetu ni nyingi, sometimes tunakutana na mavurugu, sometimes tunaweza kwenda kwenye kazi, kazi zikaharibika, meneja akaa akapata uzuru, tukarudishwa, kwa vitu kama hivyo yani. Ukajikuta mnapewa nauli mnarudi zenu nyumbani.
Je, ni faida ipi umeipata ukiachana na hasara?
Faida ni kubwa sana. Kwanza kazi hii imenitembeza sehemu nyingi. Tukiacha hapa Dar es Salaam, mikoani, maeneo mengi, maklabu, imenipa umaarufu na inanipa kipato cha kuendesha maisha yangu.
Bwana Borizozo. Hii ni kampuni kubwa ujue. Ingawa sisi wanaoitazama huko pembeni pembeni wanaichukulia kitu cha kawaida. Unafikiri nini kifanyike ili Watanzania wajue kwamba hii ni kazi, tena kazi kubwa kuliko wanavyofikiri?
Kikubwa ni sapoti. Wajue kwamba hii ni ngoma asili, ni ngoma ambayo inawaburudisha watu na unaweza ukatwita sehemu yoyote, kwenye kitchen party, kwenye birthday, kwenye shughuli yako aina yoyote. Na ukitwita ukiona uzuri wa hii ngoma basi utatwita kila shughuli yako.
Wewe unapiga vyombo vingapi katika bendi hii?
Napiga manyanga, napiga boya ili kuna dude fulani la huyu mkurugenzi, baada ya huyu nafuata mimi.
Yeah.
Ile dude linauliwa pu pu.
Aha. Lile kumbe linalo lina kazi yake maalum.
Na kabisa.
Likikosa kuna ladha inapungua. Bwana mambo vipi brother?
Vibe
Shwari kabisa.
Poa ndugu yangu, kama kawaida.
ya Advance TV.
Mambo anasemaje?
Kama kawaida.
Wanakuita nani?
Wanaita Tamimu.
Wewe katika bendi hii ambayo mimi nimeamua kuita the big Baikoko Tanzania. Wewe upo kama nani?
Mimi nipo msanii kama msanii.
Yaani unapiga chombo gani?
Mimi bwana, kwa ufupi napiga labda vyombo vyote hivi hapa.
Vyote unapiga.
Vyote.
Unaweza kuimba?
Kuimba tu.
Ndio hauko huko. Uliingia katika hii tasnia ya ngoma ya Baikoko kipindi gani?
Kitambo tu, kuanzia mkoani huko.
Kama miaka mingapi? Wewe ni Mdigo asili?
Mimi Msambaa.
Wewe ni Msambaa, lakini ngoma ni ya Wadigo. Kwa nini uliamua kupiga ngoma ya Wadigo wakati wewe ni Msambaa?
Ni kipaji tu na ni njia moja ya kutafuta riziki.
Wanasema ni sanaa haimchagui mtu. Chochote unachoweza kukifanya unakifanya. Chief Maktaba, sijamaliza kuwahoji, nitaongea nao wote hawa ambao wanashiriki. Wapo sita nilivyokuambia. Bwana Bro, mambo vipi?
Shwari shwari.
Kama kawa.
Kama dawa.
Wanakuita nani wewe?
Wananiita Alitanda.
Alitanda. Yaani ukisikia kitu kutanda maana yake kimekamata kama uzio wa mdudu mmoja hivi. Wanamuita nani? Wanamuita nani? Spider. Bwana, mimi nimependa jinsi ambavyo mlikuwa mkipiga, na leo ni siku ya Ijumaa, siku ya Baikoko, siku ya biriani. Kwanza umekula biriani?
Biriani nimekula vizuri tu.
Umeionaje biriani?
Iko poa.
Kabisa.
Yaani safi sana.
Sawa. Wakati unapiga pale ngoma yako juu, nilikuona muda mwingi ulikuwa umefumba macho. Ulikuwa unahisi nini katika wakati unapiga hiyo ngoma?
Unajua nini? Unajua hichi kifaa ninachokipiga mimi, au sio bwana? Kwamba lazima niupige kwa hisia kutokana
Hebu kishike tukione, kishike tukione. Kishike kifaa tukione.
ina maana kifaa hichi hapa hichi ndio kila kitu, ina maana kwenye kazi zile hapa, au sio bwana?
Ndio.
Hii ndio stereo kila kitu.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo ina maana kwamba ukipiga hapa lazima uwe na hisia, au sio bwana? Upige kwamba kwa hisia kila mmoja kwamba wasanii wangu wote wajue kwamba kitu gani kinaendelea, sijui umenielewa?
Ya Advance TV.
Ndio.
Ina maana hii ndio kila kitu, yani ndio tune nzima yani.
Kwa hiyo unataka kutuambia ukikosekana wewe kuna kitu ladha fulani hivi, flavor fulani hivi inakosekana.
Ya sana tena, sana, sana, sana.
Kipindi hewani Vibes, usisahau. Hatuwezi kuwaacha, tunawatembeza kila idara, kila mtu ajisikia. Hata ukiwa na miaka 100 unaruhusiwa kusherehekea maisha. Nani kasema usisherehekee? We vipi? Bwana vipi blaza?
Shwari po.
Kama kawa. Mbona umepoa bwana wakati kipindi hewani ni Vibes na Advance TV ndio inayokuunganisha na watu.
Kama kawaida. Safi tu.
Au hujapata vitu vyako?
Hatujapata hivyo.
Umekula biriani?
Biriani safi tu Biriani nzuri.
Biriani unalionaje? Wewe unapiga ngoma ipi hapa?
Hii hapa nyanga tu.
Unapiga nyanga. Unajisikiaje ukiwa unapiga nyanga?
Najisikia fresh yani.
Wewe ni mtu muhimu sana katika Baikoko.
Mtu muhimu.
Sana.
Sana tu.
Bwana, huyu jamaa atatuambia jina lake, anaitwa nani, amezaliwa wapi. Leo nina swali la kizushi nataka nimuulize.
Vibe ya Advance
Umezaliwa wapi na jina lako ni nani?
Jina langu Salehe, nimezaliwa Tanga.
TV.
Jina lako?
Salehe Idi.
Saleh.
Idi.
Saleh Idi. Umezaliwa Tanga, ni kabila gani?
Mimi Mdigo.
Mdigo. Huyu ndo mwenye ngoma yake bwana. Huyu ndo kawaunganisha wote hawa kuipiga ngoma nyumbani kwake. Jamaa mjanja sana huyu. Asili yake anataka itembee. Bwana, una mke?
Mke nishaachana naye, nimekuwa
Umeachana naye. Una demu?
Ndo natafuta, naishi peke yangu na
Yaani una demu, una chochote, wewe ni Baikoko tu.
Sisi watu wa
Unahisi kwa nini shemeji aliondoka?
Shemeji kakasirika kwa ajili kanaona kaambiwa bwana na mwanamke mwingine akamwende kwao. Na kweli nilikuwa nimeenda Tanga narudi, nimeenda kumzika bibi yangu, akaambiwa bwana huyo jamaa mwanamume wangu ana mwanamke mwingine, nikaachana naye akaenda kwao.
Ilikuwa ni kweli? Bwana, kipindi hewani kinaitwa Vibes. Nilikuwa na mwimbaji wangu, wapigaji wangu. Hii ni Baikoko na superstar Baikoko, mimi napenda kuita big superstar Baikoko in Tanzania. Kipindi hewani ni Vibes Advance TV, tulikuwa na wewe, mimi hapa Chief Maktaba, bado naendelea kukutafutia watu hapa, watu hawalali, watu hawalali. Baadaye.
Vibes ya Advance TV.